Naitwa Saidi H Amigo, ni VGS kamanda wa Chingoli WMA, muungano wa vijiji 11 ambavyo vimetengeneza eneo la hifadhi ambalo linaitwa Chingoli WMA. Ipo kata ya Marumba, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo hapa tuko kwenye maeneo ya kivutio kimoja kizuri kinaitwa Jiwe la Bwana ambacho kipo kijiji cha Marumba, lakini kijiji mwanachama wa jumuiya hiyo ya Chingoli WMA. Kwa hiyo ni kivutio kizuri. Hili ni jiwe ambalo kwa kwetu sisi hapa tunajivunia kuwa ni jiwe ambalo waga tunapenda kuja, ni kivutio ambacho kizuri kwetu sisi wana kata ya Marumba, lakini wilaya pamoja na mkoa. Jiwe hili tunalita Jiwe la Bwana ni kwa sababu ya hapo zamani wazungu walikuwa wanapenda kuja hapa kuja kupiga picha, walikuwa wanapenda, wengine walikuwa wanakuja kulala hapa kwa ajili ya kupiga picha kulingana na mandhari yake iliyoko na view ilivyokaa vizuri hapa. Kwa hiyo mpaka paitwe Jiwe la Bwana palitokea kwenye huo utundu zamani wao wazungu waliokuwa wanakuja hapa, kati yao mmoja alianguka hapa. Alianguka, alipoanguka tayari na kifo kilimpata hapa. Kwa hiyo toka hiyo miaka hiyo tulishapaita tayari ni Jiwe la Bwana. Kwa hiyo hao wazungu walikuwa wanakuja wengine kuja kuweka maombolezo, lakini walikuwa wanakuja kufanya utalii wa picha na mambo mengine. Wito wangu kwa wananchi ambao hawajaweza kutembelea au wangependa kutembelea hili eneo waje kwa muda wanaotaka wao, watatukuta. Hili jiwe liko eneo la kijiji cha Marumba, liko vizuri. Ni eneo ambalo ni mzuri kwenye kumbi za mikutano, unaweza kukaja kama una mikutano yako, unaweza ukaja kufanyia kwenye mikutano kwenye hili eneo, liko vizuri kabisa. Ni eneo ambalo lina kivutio, picha zinatoka vizuri, ni eneo limekaa vizuri sana. Hayo maeneo yanaonekana hapo, ukikaa hapa unaona mto kwa upande wa magharibi unaona mto Sasawala, kwa upande wa kusini huku unaona mto Ruvuma ambao uko karibu na ni mpakani na Msumbiji. Kwa upande huku unaona ni msitu wa eneo la hifadhi ya Chingoli WMA ambao msitu huo umepakana na eneo la msitu wa Nalika, Kimbanda, Mbalang'ando pamoja na Kisungule. Ni eneo la msitu ambalo lina view nzuri kabisa, ni eneo ambalo limekaa vizuri.